Unaangalia Juu Media.
Leo bado inatupa mwelekeo, inatupa dirisha la kuangalia zile changamoto ambazo bado zinaendelea kutukabili katika utekelezaji wa programu zetu na miradi yetu ya uchumi wa buluu, na hasa katika kile kipaumbele cha uvuvi na mazao ya baharini. Tumekuwa na mipango mbalimbali, mfano tumekuwa na dira ya maendeleo ya Zanzibar 2050 ambayo inazungumzia masuala ya jinsia. Tumekuwa na mpango wa maendeleo wa Zanzibar ZALEP. Tumekuwa na sera ya uchumi wa buluu ambayo pia inaisupport sera ya taifa masuala ya jinsia.
Kwa hiyo tukishapata mawaidha, mawazo kutoka kwa wenzetu wataalam na washiriki hasa wa sekta hii ya uvuvi, ni kuweza kutengeneza ripoti ambayo tutaiwakilisha Wizara ya Uchumi wa Bluu na Uvuvi kwa hapa Zanzibar, na pia Wizara ya Uvuvi kule kwetu Dar es Salaam, I mean, Dodoma, waweze kuyafanyia kazi hayo maeneo. Lakini pia sisi kama wabia wa hiyo sekta ni kuweza kuangalia sisi tunasaidiana vipi na serikali kwenye kukidhi mahitaji kwenye maeneo ambayo yameonekana yamepelea. Kwa hiyo tuko hapa na viongozi kutoka sehemu mbalimbali, Unguja, Pemba na kule bara tumetoka Pangani, wanakuja kuangalia tathmini iliyofanyiwa kuhusiana na masuala ya jinsia, kuweza kuyachambua na kutupa mwelekezo kwamba maeneo ya kufanyia kazi ni haya na haya na haya.
Katika kikao hiki tumekuja na tumeleta results ama matokeo ama findings, na tunaomba ya kwamba muweze kusikiza, muweze kuchambua. Najua kati yenu kuna wale ambao walikuwa wamefanyiwa, waliweza kuhusishwa katika maswali haya. Tunataka kuona mapendekezo mengine kama tutapata, ili tuweze kuelewa zaidi jinsi tunavyoweza kufanya kazi tukizingatia usawa wa jinsia.
Kwa hiyo tulifanya utafiti wa kukutana na watu ambao wanashughulika na shughuli za usimamizi wa rasilimali za bahari pamoja na kilimo cha pwani, kuangalia namna gani ushirikishwaji wa wanawake katika jamii ya pwani katika shughuli hizi za uchumi wa kujipatia kipato, lakini pia na kuhifadhi mazingira yetu ya bahari na rasilimali za pwani. Tumeona kumekuwa na namna wanawake hawajapewa nafasi kubwa sana kwenye uongozi wa ujumla, kwa maana ya serikali ya vijiji, usimamizi wa vitu vingi, wa rasilimali, fursa nyingi imewekwa kwa wanaume. Kwa hiyo wanawake wachache sana wanaonekana. Kwa hiyo tumeona namna gani kufanya hii shughuli kuweza kuonyesha umuhimu wa ushirikishaji wa wanawake katika mchakato mzima wa shughuli zetu za pwani pamoja na masuala ya kijinsia.
Wanawake wapewe fursa zaidi katika masuala ya kiuongozi, fursa katika kupewa elimu.